Makala hii ninaileta kwako baada ya makala ile nyingine ambayo niliileta kwako kama siku mbili zilizopita, na kwa kweli ilikuwa ndefu, ilikuwa ya dakika kama 100 hivi. Na nataka leo nije kwako kwa dakika chache. Natamani na nitajitahidi kuwa mfupi, nitazungumza na wewe kwa dakika chache. Na hii ni makala ya kujaribu kujibu baadhi ya maswali au mrejesho feedback niliyoipata kutoka katika ile makala ndefu ya karibu dakika 100. Ndugu zangu na rafiki zangu, naomba leo muniruhusu nianze kwa shukurani pamoja na kumradhi. Kwanza shukurani, nimepokea simu kadhaa na mawasiliano ya message kadhaa na pia mrejesho unaonipa picha ya kwamba makala ile yangu iliyokuwa ndefu sana imepokelewa na pioneers wengi sana, na kwa kweli wengi sana wameingiza kazini yale mambo ambayo tuliyajadili katika ile makala. Wengi wamechukua hatua na wametekeleza baadhi ya mambo, na wengine kabisa kwa imani, kwa furaha wananishirikisha ya kwamba mimi nimefanya hivi, nimefanya hivi. Wengine wanaandika kwenye group na hivyo. Kwa kweli ninasikia kuwashukuruni sana na kuwatamkieni baraka za Mwenyezi Mungu. Asanteni kwamba mimi niliye pioneer mwenzenu ambaye siwajibiki kwa jukumu lolote lile kama ambavyo hata wewe huwajibiki, nimetoa tu mchango wangu wa hiari na ushauri, lakini mmeupokea vizuri na kuufanyia kazi. Niseme kwa kweli Mwenyezi Mungu awabariki, na ninawashukuruni nyinyi nyote ambao mmechukua muda wenu kusikiliza ule ushauri wangu na kuufanyia kazi kwa hiari kabisa na kwa moyo mweupe. Ninawaomba tuendeleeni hivyo, wala tusiache. Sasa pia niwaombe radhi kwa sababu nimepokea malalamiko ya baadhi ya watu walionipigia simu wengi na kutoka magrupu mbalimbali sana ambako jumbe zile zimetapakaa, na wengine kuniandikia message. Lakini niwaombe tu radhi kwamba ndugu zangu, wakati ninatoa ile makala kuna kauli moja nilisema nikadokeza tu kwamba pengine hata nisipokuja tena kwako kwa wiki nzima, naamini makala hii itaendelea kwa kama chakula cha kuilisha akili yako kwa muda wote huo wa wiki nzima. Nilidokeza hivyo kwa sababu nilijua kwa sababu ya majukumu mbalimbali pengine ingewezekana nisipatikane hata kwa siku kadhaa, na ni kwa sababu hiyo basi nimejikuta kama siku mbili hivi au ni kama masaa 30 na kitu sijaweza kuwa active sana kwenye magroup au kwenye mtandao, na kwa hiyo nimetafutwa mara kadhaa sikupatikana. Basi niwaombe radhi kwa hilo, lakini mimi ndugu yenu niko pamoja na ninyi katika safari hii na tunaendelea kuwajibika pamoja. Baada ya hayo sasa naomba tuelekee kwenye kile ambacho nimekidhamiria leo. Nataka tu tujadili mambo kadhaa machache yaliyotokana na ile mada ambayo niliileta iliyokuwa na kichwa cha yale mambo 11 ambayo Madam Doris Yin kama Grand Ambassador wa GCV duniani alitushauri kama mkakati wake anaoshauri pioneers wautekeleze katika kuwasaidia Pi Core Team kuharakisha Open Mainnet. Na ile makala niliipa kichwa kinachosema yale ambayo sisi kama pioneers tunaweza kuyafanya kuharakisha Open Mainnet. Sasa kumeibuka mijadala kadhaa, na pengine labda ni kwa sababu sijapata muda wa kutosha kupitia na kusoma kila ujumbe, lakini pengine hata katikati yetu pia kumekuwepo na huo mjadala. Maswali kadhaa yameibuka, lakini yaliyo wazi zaidi ni haya. Baadhi ya pioneers wana mtazamo kwamba sisi kama pioneers tokea tulipofika kwenye Open Network, na wakati ule Pi Core team walitushukuru kwamba tumeshirikiana nao kwa miaka 6 mpaka tumefika mahali pa kutimiza vile vigezo walivyokuwa wameviweka ili tuelekee kwenye Open Network.
Na baada ya wao kutushukuru, sasa hawa pioneers wana mtazamo ya kwamba baada ya pale hatukuwa na jukumu jingine lolote la kufanya isipokuwa kuendelea kuwasubiri Pi Core team wa activate source code, na ile source code automatically itaanza itakapokuwa activated, tuingie kwenye kuanza kuhudumiana kwa maana ya bidhaa na huduma. Hatukuwa na jukumu jingine lolote sisi kama pioneers zaidi ya kuwasubiri tu Pi Core team. Kwa hiyo tunakaa tu hivi kama tumetulia, tumefungwa mikono. Wajibu wetu ni kusubiri tu kwa ukimya, hatuna lolote la kufanya kama pioneers. Kwa hiyo huo ni mtazamo wa baadhi ya pioneers wenzetu. Na kwa maana hiyo basi, mimi nilipokuwa nikijaribu kuwashawishi kwamba tuanzeni kampeni zile za sisi pioneers kuwasaidia Pi Core team kuharakisha Open Mainnet, maswali ambayo wengi nimeona kama wamekuwa wakiuliza na kujadiliana na pengine kupingana, niseme kupingana, ni kwamba tunawasaidiaje Pi Core team kuharakisha Open Mainnet? Chochote ambacho mimi nimekishauri tukifanye kama kununua zile Pi zilizoko kule kwenye exchanges, kama kutokuuza Pi zetu, yani yoyote ambayo niliyashauri yale mambo 11, ni wanasema ni kama vile tunajihangaisha bure, kwa sababu Pi Core team walishaahidi Open Mainnet inakuja na itakuja tu hata tusipofanya chochote. Ndugu zangu, nataka tulijadili hili jambo kwa undani kidogo. Hebu naomba nikutazamishe haya mambo kadhaa, utafakari pamoja na mimi. Mtazamo huo mimi binafsi ninaamini unaweza kuwa na madhara makubwa kwenye mradi wetu, kwa sababu huo mtazamo unalenga kuifanya jamii yote ya wanapai kuwa passive. Passive. Passive, neno la Kiswahili tunaloweza kulitumia maana yake ni nini? Passive, a passive community, yaani jamii ambayo ni kama maji yaliyotulia kwenye mtungi. Haiwajibiki kwa chochote, haifanyi chochote, imekaa yenyewe inasubiria tu kulishwa, yani inasubiriwa tu kutengewa mezani, haina jukumu la kufanya tena. A passive community. Wakati mimi mtazamo wangu pamoja na baadhi ya pioneers wengine ni kuwa na community ambayo iko active, active, yani community ambayo ina majukumu kadha wa kadha inajishughulisha nayo katika kuielekea Open Mainnet. Sasa hebu tuangalie upande wa passive na upande wa kuwa active. Ndugu zetu wanao propagate au wanaotetea, wanao advocate jamii kuwa passive, wana muono huu, wanaamini hivi kwamba ile source code, ile GCV ambayo tulishaitengeneza kama ecosystem ya Pi kupitia ile miamala tuliyoifanya wakati ule kwenye barter trade, na kukatokea miamala karibu milioni 5 na zaidi ikaandikwa kwenye blockchain, na ile ikawa kama ndio tumeshatengeneza ile GCV ya dola 314,159. Wanaamini kwamba kazi yote iliishia pale kwa sababu tumeshatengeneza source code, tumeshatengeneza GCV, ile value imeshakuwa embedded kwenye imeshaingizwa, imesharekodiwa mule kwenye code yetu. Wanaamini kwamba somehow hiyo ni magic, huo ndio muujiza wa maisha yote. Kuanzia ikishakuwa activated ile source code, basi mambo yote yameishia hapo. Huo ndio mtazamo wao. Kwa hiyo hatuna kingine chochote cha kufanya. Huo ndio muono wa hao wanao advocate kwamba hii jamii ya Pi inahitaji kuwa passive, kusubiri tu, kusubiri tu bila kufanya chochote. Na wanaamini kwamba hata tukifanya chochote, hata chochote tutakachojitahidi kufanya haina madhara, haibadilishi chochote.
Haisaidii chochote katika kuharakisha open mainnet. Sasa ndugu zangu, huo muono wao una madhara, na mimi nataka nilielezee hilo jambo kwa kutumia tu mifano miwili mitatu kadhaa. Iko hivi ndugu zangu, wakati nilipoanza kujadili hii mada niliwaelezeni kwamba kwa principle za kawaida kabisa za utengenezaji wa fedha, currency yoyote unayoiona, fedha ya Tanzania, fedha ya Kenya, fedha ya Marekani, nikasema kila fedha iliyotengenezwa kwa kawaida, ile fedha inatumika ndani ya mipaka ya eneo husika. Nikasema mfano fedha ya Tanzania inatumika ndani ya mipaka ya Tanzania, dola inatumika ndani ya mipaka ya Wamarekani, hivyo hivyo kila fedha. Na nikasema uanzishwaji wa fedha zile inakuwa na back, yani inakuwa na nguvu inayoiback, inayoisimamia ile fedha. Kwa mfano, wanaoiprint fedha ni serikali, na kwa sababu ni serikali, wanayo jamii, yani wanao raia ndani ya hiyo nchi yao. Kwa hiyo wanaichukua ile fedha walioiprint, wanawaletea ile jamii, wanawaambia hii ndio itakayokuwa means of medium of exchange, hii ndio itakayokuwa fedha halali kwa ajili ya kununua bidhaa na huduma. Na ile fedha inapewa value, inapewa thamani na ile mamlaka iliyoitengeneza, na ile mamlaka inatumia maguvu yake ya kiserikali kuifanya ile jamii ipokee ile fedha kwa kuwalazimisha na kuitumia. Hawana demokrasi, hawana mchango wowote wao katika kuamua ile fedha thamani yake. Kwa mfano noti zinapotengenezwa, zinapoprintiwa na BOT na sisi tunapewa hii ni fedha halali kwa malipo ya shilingi 1,000, hii ni fedha halali kwa malipo ya shilingi 10,000. Liquidity, sikutaka sana kuingia kwenye hayo materminology na hayo maneno kwa sababu yanasumbua akili za watu wengine, lakini niseme nguvu inayohalalisha matumizi ya hii fedha inakuwa ni nguvu ya serikali. Ule ukwasi wa serikali, ule ukwasi, ile nguvu ya kifedha ya serikali ndio inayo back, ndio inayoipa nguvu hii fedha iweze kutumika kwetu sisi kama jamii. Angalau hiyo picha kidogo inakusaidia kuelewa ninachokimaanisha. Maana yake ni kwamba ile fedha haijatengenezewa thamani na sisi watumiaji. Sisi tumeikubali kwa sababu aliyetupa ana maguvu na mamlaka na ana ukwasi wa kuiback, kuisimamia hiyo fedha yake ifanye kazi. Sasa nikasema zinapokuja fedha zingine ambazo hazina serikali, hazina mamlaka ya serikali nyuma yake. Kwa mfano sasa hizi sarafu za mitandaoni, Ethereum, Bitcoin, Solana na hizi zingine zinapokuja, na walioanzisha pia malengo yao ilikuwa itumike kama fedha ya kununulia bidhaa na huduma. Kuna kanuni sikuitaja pale mwanzoni. Fedha yoyote inapoletwa na hizo serikali na hayo mamlaka kwenye jamii husika, huwa haina ile fluctuation, haipandi na kushuka. Ile thamani inakuwa iko fixed, iko pale pale. Kwa mfano ni shilingi 10,000, ni 10,000 tu. Sio ile noti ya 10,000, sio kwamba leo inapanda inakuwa ni 12,000 kidogo, kesho inakuwa ni 9,000. Hapana, inabaki pale pale ni shilingi 10,000. Umeona? Kwa hiyo inaitwa stable. Ile ni stable, inakuwa ni stable currency. Uchumi au ukwasi wa hiyo serikali au wa hiyo nchi ndio unaokuwa ni backup ya hiyo currency, ndio maana inakuwa stable. Ndio maana nchi kama Zimbabwe wakati fulani ambapo uchumi wake ulikuwa ukiyumbayumba na hauna uimara, haina uthabiti, zile fedha yao, ile dola Zim dollar, ile Zim dollar inakosa kuwa stable, inakosa kuwa stable kwa sababu anaye back, anayesimamia ule ukwasi wa hiyo mamlaka inayosimamia ile currency, inakuwa ule ukwasi unakuwa hautoshi kusimamia stability ya ile currency. Tusiingie huko kwenye masuala ya uchumi sana, turudi tu, hakuna sababu ya kwenda huko ndani. Sasa Fedha kama hizi sarafu zingine za mtandaoni nimezielezea, kwa sababu unakuta hakukuwa na serikali inayosimamia yenye ukwasi wa kusimamia ile currency. Nguvu ya ile currency inakuwa haitoki kwa ile serikali, kwa sababu hakuna serikali nyuma yake. Ni individuals tu. Hakuna serikali ya kuback up ili iweze kuwa stable. Inabidi sasa ile currency nguvu yake ipatikane na watumiaji, yani wale watumiaji, wale users wa ile currency, wa ile sarafu, ndio sasa watakao back up. Kwa hiyo ile inaendeshwa sasa na nguvu ya ile jumuiya yote, ndio ile tunayoita perception. Hao watumiaji wa hiyo sarafu wana perceive au wana attitude au wana uelewa, wana mtazamo gani kuhusu hiyo coin. Kama wana mtazamo kwamba hii coin haina thamani, lazima utajikuta tu value ya hiyo coin inashushwa chini. Kama wana mtazamo kwamba hii coin ina thamani sana, basi hiyo coin itapanda thamani. Hapo sasa ile nguvu ya mabishano, wengine wanaona ina thamani, wengine wanaona haina thamani. Upatikanaji wa ile coin ni mkubwa kiasi gani, inahitajika kwenye matumizi, kwenye mzunguko inahitajika kiasi gani. Ukichanganya hizo factors zote tunaita supply and demand. Ni ugavi na ni ugavi. Nafikiri lugha hiyo naweza nisiielewe sana, lakini unaweza ukawa unapata picha nikitumia haya maneno mawili, supply and demand. Ndiyo maana sasa kina Bitcoin, ingawa waanzilishi walitamani iwe ni fedha ya matumizi, hawakuwa na ukwasi na mamlaka ya kiserikali ya kuisimamia. Ilibidi hayo maamuzi yafanywe na watumiaji. Unaelewa mpaka hapo? Na kwa maana hiyo sasa watumiaji, kwa sababu hawajaandaliwa, hawajatengenezwa kisaikolojia ili wawe na msimamo wa kimaamuzi, basi unakuta ile inakuwa ni huria. Supply and demand inaanza kuamua thamani ya ile coin, iwe ni Bitcoin, iwe ni Ethereum, iwe ni Solana, chochote unacho ambacho kilikuja kwa mtindo huo, kwa mfumo huo. Sasa ni kwa sababu hiyo ndiyo maana waanzilishi wa Pi waliona kwa kuwa sisi sio serikali, hatuwezi kuipeleka coin kama fedha ya matumizi na tukaiamulia itumike kwa value ipi. Tutakachokifanya, tutaandaa jamii, tutaandaa community kama kanchi kakufikirika, tutawakusanya hiyo jamii, alafu tutawapa fedha, tutawaambia hii ndio itakuwa fedha ya matumizi kwenye jamii yetu, alafu wao tutawapa uhuru wa kuamua namna thamani ya hiyo fedha. Sasa nisikilize vizuri ndugu yangu, nataka nijibu hilo swali. Iko hivi, baada ya hiyo hatua kufanikiwa, ile jamii ilikuwa imejikusanyia mahali fulani, Imejikusanyia mahali fulani, tunaita uko kwenye space sasa, ni nchi ya kufikirika uko. Tukatengeneza ecosystem, na hiyo ecosystem ikapewa hiyo Pi. Hiyo ecosystem ikaamua thamani ya Pi iwe dola 314,159. Sasa ni hivi ndugu zangu, baada ya sisi kuamua tukafanya miamala, na ile miamala ikarekodiwa kwenye blockchain. Hizo ni smart contracts ambazo ndizo zinaratibu matumizi ya hiyo coin yetu. Sasa nimesema again and again and again, na ninarudia kusema tena, kama ingetokea ile ecosystem, ile jamii ya wanapai ikajipeleka kwenye kisiwa, ikajipeleka kwenye eneo ambalo haiingiliani na nchi nyingine, kwa mfano kama walivyo Wamarekani pale kwenye Marekani yao, au tulivyo Watanzania hapa kwenye Tanzania yetu, au walivyo Wakenya kwenye nchi yao ya Wakenya, kama na sisi kama wanapai, naomba hapa mnielewe vizuri sana ndugu zangu, hasa hawa ndugu zetu wanaopinga swala la sisi kuwa active community, wanaotaka tufunge mikono tusubiri tu Pi Core team watuletee, wa activate source code. Naomba mnisikilize vizuri ndugu zangu, na mnajua mimi haya ninayoyaongea ukiyasikiliza vizuri yatakusaidia kupata mwanga. Hatuhitaji kubishana, mimi ninachotaka upate mwanga, wala hatubishani. Iko hivi, kama ingewezekana tukatoka kwenye nchi zetu mbalimbali tulizoko, Iwe Marekani, iwe Ulaya, iwe Ufaransa, iwe Indonesia, iwe China, iwe wapi, iwe Tanzania, tukajikusanya kama jamii ya wanapai, tukajichukua, tukajiplace, tukajiweka pap kwenye nchi fulani hivi. Alafu katikati yetu si kuna wale wanaotaka kuhudumia kwa maana ya wafanyabiashara, si kuna wazalishaji wa bidhaa na huduma. Tuko kwenye nchi yetu sasa, kwa sababu tumeshakubaliana thamani ya pesa yetu, na ndio hiyo iliyoandikwa GCV kwenye kodi. Kwa kuwa tumeshakubaliana thamani ya pesa yetu sasa, kusingekuwa na tatizo lolote kutokea hapo. GCV ingeanza kufanya kazi hapo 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 hapo, Kwa sababu wazalishaji wanazalisha wakijua wanunuzi watanunua kwa Pi, na Pi moja ni dola 314,159. Wanapoenda kuchukua material mahali, kama wanaenda kuchukua material kule Marekani, wanaenda kule wanabadilisha fedha ya nchi yetu ya Pi, wanapata dola za Marekani, ndio wanaenda kununua material kule, wanaleta. Kama ambavyo Watanzania tukitaka kununua vitu China tunabadilisha fedha yetu ya Tanzania iende kwenye fedha ya China, tununue vitu kule China. Kwa hiyo ingekuwa ni fedha ya nchi yetu hiyo inaitwa Pi, ambayo kiuchumi wetu iko juu sana, Inalingana na dola 300,000 za Kimarekani. Kwa hiyo ingebidi labda unaenda tu na Pi moja unanunua dola zako za Marekani 300,000, unazitumia hizo kununua bidhaa, unakuja nazo kwenye nchi ile tuliyojitengenezea. Yaani hapo kwenye nchi yetu ambayo ni sisi wenyewe, hiyo thamani ya GCV ingefanya kazi wala haina tatizo lolote. Yaani ilikuwa tu ni swala la Pi Core Team, tungekunja mikono, kazi yetu ingeishia pale pale kwenye ile miamala ya barter trade tulioitumia kutengeneza GCV ikarekodiwa kwenye source code. Kazi yetu kama wanapai, kama jamii ya wanapai ingeishia pale pale. Kwa hiyo hawa wanaosema kwamba hii jamii iwe passive, yani isiwe active, iwe passive, itulie, hawa wanaosema hivyo wangekuwa sahihi. Wangekuwa sahihi, nakubaliana na wao kabisa. Wangekuwa sahihi kama tungekuwa na nchi yetu iliyojitenga, an island, kisiwa ambacho sisi wanapai wote duniani tumejikusanyia pale, hatuna factors zingine za nje za kutuingilia kwenye ecosystem yetu. Wangekuwa sahihi. Bila shaka umenielewa mpaka hapo. Sasa basi, haiko hivyo. Narudia tena, haiko hivyo. Ndiyo, haiko hivyo. Unauliza ikoje? Iko hivi. Baada ya kwamba tumeshatengeneza ile GCV yetu, iko kwenye source code. Niliwaeleza juzi, siku mbili tatu zilizopita, ile tunaiita cryptographic value. Cryptographic value kwamba tumeitengeneza sisi kwa ile miamala yetu tulioifanya, ikarekodiwa kwenye blockchain ya Pi. Ile ni cryptographic value. Tunao kweli wafanyabiashara ambao wako ndani ya ecosystem, wako tayari kutuhudumia, ndo wale dApps na wengine. Lakini pia tunao ambao wako tayari kutuuzia bidhaa na kutuuzia huduma, na sisi wanunuzi tupo na Pi purchasing power tunayo. Lakini sasa kwa sababu ya malengo ya Pi Core Team, huu mradi Pi Network, kwamba wanataka iwe ni fedha ya dunia nzima, sio ya sisi kujitenga kama jamii, kundi la watu milioni 60 tukaanze kutumia Pi yetu mahali tutulie wenyewe kwa wenyewe. Lengo lao au maono yao au big picture walionayo ni kwamba hii currency ya Pi, hii coin ya Pi iwe ni fedha ya matumizi ya dunia nzima. Kwa sababu hiyo tumelazimika sasa kupenetrate, tutoke kwenye closet yetu, tutoke kwenye enclosement yetu, tuingie duniani, dunia itupokee na ipokee Pi yetu, tutumie pamoja na wao. Hapo ndipo mgogoro unakoanzia. Na tulipitia njia ipi? Tulipitia njia ya exchanges. Dunia wangepata, kwa sababu hawajachimba Pi, hawana Pi, na tunataka na wao wajiunge na ecosystem yetu, hawana Pi. Wataingieje? Ilibidi Pi ziende kulistiwa humo kwenye exchanges, na zilipoenda wakaanza kujipatia. Sasa ndugu zangu, kitendo cha kwenda huko maana yake ni hii: umejinyang'anya sasa mamlaka ya wewe kuishi kwa sheria ulizokuwa umejitungia mwanzoni. Unaenda kwenye sheria zao. Unapoenda kwenye sheria zao zile sasa zinaanza kukutawala, kukuratibia, kukuelekeza cha kufanya. Sheria sasa, naomba hapa mnisikilize sana ndugu zangu. Sheria mojawapo tunayokutana nayo huko kwenye exchanges na huko duniani tunakotaka kwenda tupokelewe ni kwamba haturuhusiwi kudictate price au value ya hii Pi. Haturuhusiwi. Unapopeleka kwenye hizo exchanges, huruhusiwi kwenda kudictate value au price. Huruhusiwi kwenda kutangaza kwamba hii Pi tumeileta lakini tunataka thamani iwe GCV. Hapana, haifanyiki hivyo. Haifanyiki hivyo. Wanachotaka thamani ya hiyo Pi yenu itengenezwe na hiyo jamii sasa, kwa sababu sisi sio serikali ya kwenda kuwalazimishia kwamba hii ni dola, hii ni karatasi ya dola ambayo thamani yake ni dola 100 au hii ni noti ya shilingi 10,000. Hii sio serikali, ni coin kama hizo coin zingine. So kinachotokea, wale inategemea perception yao, wanapasivu vipi, wanapokeaje, wanaichukuliaje hii Pi yetu. Kama wanaichukulia haina thamani, ndio maana unaona wanaanza kutuambia hii bei yake ni iko chini. Hivyo sasa hapa naomba ubonyeze pause kidogo, nikupe shule ya uchumi. Nilisema hivi, mimi sio an authority katika masuala ya teknolojia. Kiteknolojia mimi sio mamlaka, mimi sio mtaalamu wa teknolojia, iwe blockchain, iwe kompyuta. Nina maarifa, nina elimu ambayo nimejitafutia tu kama mtu mwingine, lakini sio authority. Lakini tunapokuja kwenye masuala ya uchumi na masuala ya fedha, I'm a professional, nina utaalamu katika hilo eneo. Kwa hiyo ninaomba basi hebu jaribu kuchukua hiki ninachokizungumza, alafu kiangalie kama kiko sahihi kwa principles, kwa kanuni za kiuchumi. Iko hivi. Ile tunayoiita supply and demand ni mojawapo ya kanuni za kwanza kabisa mtu yoyote anapokwenda kujifunza uchumi. Kwanza tunaiitaga introduction to microeconomics. Introduction to microeconomics ni hatua za mwanzo mwanzo, yani ni zile kanuni za mwanzo mwanzo kabisa unazo. Kwa hiyo mtu yeyote hata kama hajaenda kusomea kwa utaalamu mkubwa masuala ya uchumi, lazima ufundishwe hiyo kanuni. Sasa iko hivi ndugu yangu, hiyo kanuni inasema hivi, nguvu ya soko ya supply and demand ndo huwa inaamua bei ya bidhaa au ya huduma, uhitajikaji wake na upatikanaji wake. Lakini wasomi au wataalamu au wajuzi wa masuala ya uchumi watakuambia hivi, hakunaga free market, hakunaga bei yoyote. Usidanganyike kwamba eti kuna soko lenye uwezo wa kupanga bei kabisa ya bidhaa au ya huduma lenyewe lenyewe kwa uhuru. Hapana, kuna kitu huwa tunakiita invisible hand. Invisible hand, mkono usioonekana. Wachumi watakueleza kinaitwa mkono usioonekana, kwamba ingawa tunasema kuna hiyo supply and demand, ni kanuni inayojitegemea ya soko kuamua bei au thamani ya kitu, lakini nyuma ya hiyo kanuni sio supply tu peke yake inayoamua bei ya bidhaa au ya huduma, sio demand tu peke yake. Huwa kuna nguvu isiyoelezeka iliyoko nyuma ya supply and demand. Na hapa ndio nataka nikuonyeshe kwamba uchawi wa Pi Network uko hapa, kwamba tulipoanza kujiorganize kule kwenye ecosystem, tukajitengenezea kitu tunaita unity of mind, yani nia moja, kusudi moja, kwamba wote kwa pamoja kama pioneers milioni 60 tunataka pesa yetu iwe na thamani ya dola 314,000. Hiyo maana yake sisi tungegeuka kuwa ile invisible hand. Narudia tena, sisi, yani mimi na wewe na pioneer mwingine na mwingine, sisi wote pioneers duniani tulitakiwa sasa ndo tuwe ile kile kinachoitwa na wachumi invisible hand, nguvu isiyoonekana. Umeona eh?
Kwa hiyo kilichokuwa kinategemewa na Dr. Nicholas na Pi Core team yake ni kwamba wanapo release, wanapoachilia Pi iende kule sokoni, hii invisible hand, yani sisi kama pioneers tunakwenda kuinfluence demand kule sokoni, tunakwenda kuinfluence supply kule sokoni. Hii ni shule ya uchumi tu rahisi, wala sio ngumu sana, kwa sababu sheria za serikali mbalimbali ikiwemo na Marekani huko walikolistia hairuhusu yule aliyeipeleka ile coin kuamua bei. Si tunaenda pamoja eh? Haiwaruhusu wao kuamua bei. Kwa hiyo haiwaruhusu wao kwenda kudictate thamani ya ile coin, lakini ndani ya fikra zao wanajua, ndani ya fikra zao wanajua kwamba sisi haturuhusiwi kudictate thamani ya hii coin ya Pi, lakini wanajua tunayo nguvu. Nguvu gani? Tunayo nguvu. Nguvu gani? Tunayo community. Tunayo community, tunayo jamii iliyoko nyuma ya huu mradi. Tunayo jamii iliyoko nyuma ya huu mradi ambayo hiyo jamii ina umoja, ina unity of purpose. Maana yake ni kwamba ile jamii kule sirini, kule kwenye enclosed mainnet, kule kwenye ecosystem yetu, tulishaji organize tukasema kokote itakapopelekwa Pi yetu tunaenda kuitetea, tunaenda kuipigania, tunaenda hivyo kuitetea, kuipigania. Kokote itakakoenda Pi yetu tunaifuata nyuma, tunaenda kuitetea. Kwa hiyo huo ndio ungekuwa uchawi au nguvu ya Dr. Nicholas. Baada ya yeye kukubali kuipeleka Pi kule kwenye exchanges, hii jamii walionayo wao sasa, ambayo ndio ecosystem ya Pi, ilitakiwa iwe ndio ile inayoitwa invisible hand. Wakati soko la dunia limeruhusiwa kupitia ile nguvu ya soko ya supply and demand iamue thamani ya Pi, Dr. Nicholas anaenda kwa mgongo wa nyuma kwa kuitumia hii ecosystem, hii jamii yote ya watu milioni 60 duniani, wanaenda sasa wanavamia lile soko. Si tunasemaga supply and demand ndio inayoamua bei ya bidhaa na bei ya huduma, si ndivyo tunavyosema? Sasa lakini hii jamii hii ambayo tayari imeshakuwa na umoja, wao wote wanajua tumeshaweka Pi yetu kwenye blockchain, thamani yake ni dola 300,000. Wanaenda na hiyo mentality kule kwenye soko. Kwa hiyo walioko kule, serikali ya Marekani, serikali ya Ulaya, serikali za nchi mbalimbali Ulaya na Afrika, dunia nzima, wao wanachokiona macho yao yanaishia pale kwenye zile exchanges kwamba bei imepanda, bei iko dola 100, dola 1000, dola 10,000, dola 20,000, 50, 100,000, ngapi. Wao wanachokiona ni pale, lakini kumbe nyuma huku kuna nguvu ya jamii iliyokuwa united inayo drive ile price. Unanielewa ndugu yangu eh? Sasa ile ndio ilitakiwa kuwa nguvu ya Pi Core team, ile jamii walioitengeneza. Hapo ndipo ambapo mimi kwa hoja yangu nilikuwa nimeelekeza au nimeshauri kwenye ile makala iliyopita ya kwamba hii community yetu ya Pi Network haitakiwi kuwa passive, haitakiwi kuwa dormant, haitakiwi kulala. Inatakiwa kuwa active community, inatakiwa kuwa vibrant community. Na kumbe sasa kile tulichokifanya zamani kwenye barter trade, kwenye enclosed mainnet, ilikuwa ni hatua ya kutengeneza ile cryptographic value ya Pi, GCV, ambayo iliandikwa kwenye blockchain. Halafu hatua yetu ya pili sasa ilitakiwa tuwe very active huku kwenye soko la ulimwengu. Sasa sisi ni jamii ndogo ya watu milioni 60 kwenye bahari ya watu wa dunia nzima, lakini kwa sababu masoko yenyewe ndio yale machache, tukiyavamia tunakuwa active community, tunaidrive ile price, yani maanake tunaisababisha ile price ipande ielekee kule kule kwenye GCV. Kwa hiyo unakuta Dr. Nicholas akiulizwa anasema mimi sija dictate mimi sijatamka bei, mimi sijatamka thamani, mimi nimeruhusu tu coin ilistiwe. Lakini kumbe walioipandisha ni nani? Ni nani? Ni jamii ya hiyo, ni jamii ya huyo huyo Dr. Nicholas ndio walioipandisha thamani. Ndugu zangu, nimewapa hiyo scenario. Alafu nataka nimalizie kwa kusema hivi. Kadri tunavyoendelea kuchelewa kuwa active community, madhara yake ni nini? Nikupe mfano mrahisi uweze kuelewa. Hebu jifikirie kama wewe ndio mfanyabiashara.
Kwa sababu sijui kwa nini watu wabishanie kitu ambacho kimenyooka, kitu kiko vizuri. Hebu jifikirie kama wewe ndio mfanyabiashara. Ulijiunga na ecosystem ya Pi, uka submit application ya kuwahudumia ecosystem ya Pi kwa sababu ulikuwa na matumaini kwamba ile currency yao ina nguvu, itakuwa dola 314,000, na ulikubali masharti yao kila kitu. Sawa eh? Sasa wanaenda ku launch matumizi ya hiyo currency yao ambayo ni Pi. Wewe una duka, unauza bidhaa mbalimbali. Unauza bidhaa mbalimbali, duka la mtandaoni kwa mfano. Katika mazingira hayo unatakiwa kuihudumia hii community ya Pi. Eh? Kumbuka tuko open mainnet, kwa hiyo miamala inafanyika duniani kote. Hii community haiko kwenye enclosed mainnet tena, haipo kwenye zile kuta za moto. Kwa hiyo dunia nzima, yani tunahudumiana sasa, hawako kwenye nchi yao, hawapo kwenye kisiwa, hapana. Ni mchanganyiko sasa duniani kote. Upande huu duniani, Pi ile ile ambayo hawa ecosystem ya Pi wanakuja kukulipa ili uwape huduma, ndio Pi ile ile inayopatikana, ndio Pi ile ile inayopatikana huku duniani kwingine. Na nielewa ndugu zangu, hawa wa ecosystem wana Pi yao iko kwenye wallet zao, blockchain ya Pi. Hiyo ni Pi yao. Lakini kuna Pi nyingine tena iko huku sasa inazagaa duniani, na ni Pi ile ile, hazina tofauti. Unless mniambie hizi Pi ziko tofauti. Lakini kama ni Pi ile ile, alafu wewe huyu jamaa anayekuja kutoka kwenye ecosystem ya Pi anataka umpe gari la thamani ya dola 300,000, akupe Pi moja. Lakini Pi hiyo ukiipeleka huku nje, huku duniani nje ukiipeleka, haina hiyo thamani ya 100,000, ya dola 300,000. Ina thamani ya dola 1 kwa mfano. Hey, kwa hiyo umempa gari la dola 300,000 akakupa Pi moja. Wewe hiyo Pi moja ukienda kule duniani kutafuta material, chuma na vitu vingine na bati na nini, ili uje ufanye utengeneze gari ya kuwauzia, hiyo Pi moja ukiipeleka kule haina hiyo thamani ya dola 300,000. Manake ulimwengu wote ulioko kule nje haujaikubali hiyo thamani. Sasa wewe ndio mfanya biashara. Huku unapokea Pi moja unatoa gari, huku ukienda huku duniani hiyo Pi moja haina thamani. Yaani huwezi kununua vitu vya thamani ya dola 300,000, huwezi. Wewe kama mfanyabiashara, naomba uniambie honestly, ninyi mnaosema kwamba somehow in a miraculous way hiyo code, hiyo source code ikiactivatiwa itafanya miujiza. Itafanya miujiza. Wakati huku tayari kuna price mbili, kuna price ya GCV huku kwenye ecosystem, kwenye source code, na kuna price nyingine huku duniani, na Pi zipo nyingi huku duniani. Hebu niambie kama ndo mfanyabiashara, utakubali vipi kuendelea kutoa bidhaa zako kwa hawa watu wa ecosystem wanaong'ang'ania kwamba wanakupa Pi moja yenye thamani hiyo uwape gari, alafu upande wa pili Pi hiyo hiyo unaweza ukaipata kwa dola 1? Hebu niambie kama mfanyabiashara, ungeendelea kufanya biashara hizo? Hilo ni swali tu. Hautakuwa bankruptcy wewe, hauta run bankruptcy. Nataka ili swali nijibiwe na wale ambao wanapingana na huu mtazamo wa kutengeneza active community. Swali la pili, wewe ambaye unafanya hiyo biashara, unatengenezaje mahesabu yako na taarifa zako, taarifa za kikodi kwa mfano, ili serikali inapokuja kwako sasa kuchukua kodi zake, unakuwa na financial statements. Zile financial statements unaziandaaje? Kuna serikali itakayokubali hiyo michezo kwenye nchi yake? Ndiyo maana nikuelezeni sasa, ndiyo maana sharti kubwa tulilopewa kama Pi Network, na hili mbona wamelizungumza Pi Core Team, sharti kubwa tulilopewa sio kwamba eti wanakataa kuipokea Pi duniani, wamekubali kuipokea, ila wametuambia tufuate anasema compliance, kutii sheria bila shuruti. Yani tuingie kwenye ulimwengu, kwenye dunia kama Pi community na kwa kufuata sheria zao, compliances ya regulation na sheria mbalimbali za kifedha duniani. Na ndio maana umeona Pi Core Team wameanza kunegotiate na serikali mbalimbali, makampuni makubwa, taasisi mbalimbali, ili kuona ni kwa kiasi gani tunaweza kucomply kwenye hizo sheria zao. Hayo ndiyo yanayotulazimisha hii thamani ya Pi Hatuwezi kwenda kuipresent kwenye hizo sheria, hizo serikali mbalimbali na hizo taasisi mbalimbali na hayo mabenki. Hatuwezi kwenda kuwapresentia source code. Wao wanachotaka waone thamani ya Pi yetu from the market, kutoka sokoni. Wanataka waone thamani ya Pi yetu from the market, ile nilokueleza juzi kwenye makala yangu iliyotangulia kwamba inaitwa commercial value. Nilikwambia kuna cryptographic value na commercial value. Ndugu zangu, hii commercial value inatengenezwa na soko. Hii market value au market price inatengenezwa na soko. Sasa unauliza uchawi uko wapi? Uchawi uko hapa pale ambako sisi tunaoijua GCV, tunaoijua kodi sasa, ile kodi yetu, ile source code tunaoijua, tunapoondoka na kwenda kuinfluence kwenye ile tunachokiita kwenye masuala ya uchumi invisible hand, tunaenda kuinfluence ile supply and demand. Sasa supply and demand sokoni tuna influence vipi? Tuna influence vipi? Kwanza tunapandisha demand. How? Ukienda wewe unataka Pi 2, yule anataka Pi 10, yule anataka Pi 20, yule anataka Pi 1000, yule anataka Pi, ule uhitaji wa zile Pi unapandisha demand shu. Umeona? Tuna control supply kule sokoni kwa sababu sisi ndio wenye Pi, sisi ndio king. Oh my God, sisi pioneers ndio king, ndio wenye Pi. Dunia haina Pi, sisi ndio tumeichimba. Kwa hiyo sisi ndio wenye mamlaka ya kusema hatupeleki Pi zetu kule. Kwa hiyo kitendo cha kwamba kule Pi zinatakiwa, umeona Pi Core team wameenda na mikakati yao wakasababisha ulimwengu utake Pi. Wanataka Pi ili wakanunue domains, wanataka Pi wakafanye hivi, wanataka Pi wakafanye, lakini sisi wenye Pi tunazuia kwamba hatuziuzi Pi zetu kule. Kitendo cha kufanya hivyo tumesha control supply of Pi kule kwenye market. Na hapo ndo Nicholas alikuwa anatutegemea. Alikuwa anatutegemea sisi tu control supply, tusiruhusu Pi zetu ziende kule. At the same time, Pi kule demand iko juu, supply iko chini, halafu zile Pi chache zilizopelekwa kule tuna list kwenye ile GCV dola 300,000. Na waambie ndugu zangu, hapo ndipo uchawi ulikuwepo, kucontrol supply na kucontrol demand. Demand tunahakikisha inapanda juu. Wenye uwezo wa kutengeneza demand ni Pi Core team kwa kuanzisha mikakati na miradi ambayo inasababisha walimwengu watake kwenda kulipia hiyo mikakati, hizo huduma, hizo bidhaa kwao kwa kutumia Pi. Kwa hiyo wanahitaji Pi. Wakija kwetu sisi tuna control supply, hatupeleki Pi kule. Sasa tukisema tunakunja tu mikono, maanake tunawaachia Pi Core team kazi yote. Tunawaachia kazi yote Pi Core team. Sisi tunapokunja mikono, maanake hatui active, tunakuwa passive, maanake tunapeleka mapai yetu kule, hatu control supply, tunaruhusu supply iwe kubwa kule kwenye market. Supply ikishakuwa kubwa na demand ikawa ndogo, automatically kutakuwepo na prices mbili. Kuna price hii ya source code ya GCV na kuna price ya kule kwenye market. Na ninawaambieni ukweli, haya mabenki, hizo taasisi mbalimbali za dunia, hizo serikali za dunia tunazotaka zitusupport, zipokee Pi yetu. Alafu hao wafanyabiashara dApps na hao wengine wote ambao wanatarajia kutuhudumia sisi na kuhudumia ulimwengu pia kwa kutumia Pi, wote hao wanatarajia ile thamani ya Pi inayotoka from the market, ile market value ndiyo itakayowaongoza wao kwenye utendaji, sio hii source code. Mbona haya mambo yanaeleweka ndugu zangu? Sasa kuna mtu atauliza swali, kulikuwa na maana gani sasa ya kuandaa source code na kuembed ile GCV ya dola 300,000? Oh, unasahau. Iko hivi. Maana yake ilikuwa hapa. Kitendo kile kilikuwa kwanza kinatuandaa kisaikolojia sisi wanapai tuwe jeshi kubwa, ili itakapofika wakati wa kuinfluence market huku supply and demand, tuwe tayari sisi ni united, tunaingia kama jeshi moja. Nafikiri hiyo mbona inaeleweka tu. Alright. Naamini baada ya maelezo haya nitakuwa nimekusaidia kukufungua ufahamu. Nirejee tena kwa wale ambao wanahitaji kuelewa mimi natoa wapi misimamo hii nilionayo. Ndugu zangu, mimi nimeacha muda mrefu sana kusikiliza na kufuatilia kelele nyingi kutoka vyanzo vingi. Nilishaamua kitambo, chanzo changu Kinachonisaidia kujielimisha ni viwili tu, ni white paper na communication zozote unazoziona Pi Core Team wanazitoa. Hizo ninazisoma kama ninavyosoma Biblia, nazisoma na kuzirudia mara kwa mara. Chanzo cha pili cha taarifa ninachokitumia mimi ni mawasiliano ya Grand Ambassador Doris Inn. Ambassadors wote wa GCV duniani ambao wanakubaliana na wanautetea huu mradi pamoja, mawasiliano yao yanapitia kwa kiongozi wao Doris Inn kwenda kwa mapayonia wengine. Na kwa hiyo basi mimi nimekuwa mdau mkubwa sana wa zile article zote alizotoa Doris Inn. Ndizo ninazozisoma, ndizo zinazonipa maarifa na uelewa huu nilionao. Lakini nimegundua ndani ya siku kadhaa hizi kumekuwa na mabishano mengi miongoni mwa pioneers wengi duniani. Hata hivi tu Madam Doris Inn amekutana na backlash kubwa sana ya baadhi ya pioneers. Lakini ukiangalia hoja za hao pioneers wengine hazitofautiani na hawa pioneers wetu wa Tanzania pia ambao wanataka jamii yetu ikunje mikono, itulie, isifanye chochote. Mimi ndugu zangu, na conclude, nahitimisha kwa kusema hivi. Kwani hebu naomba hawa watu wanijibu swali hili. Kuna madhara gani tunayapata tunapoamua kutokuuza Pi yetu? Kwa sababu ukiangalia zile strategies za GCV Grand Ambassador duniani, zile nilizozitaja ziko 11, zirejee maana ziko kwenye makala yangu iliyotangulia, ziko 11 tu. Hivi tukizitekeleza tunapata madhara gani? Kwa mfano, tukiamua kusema hatuuzi Pi yetu na tukatengeneza kampeni ya kusema don't sell your Pi, sisi kama pioneers tunapata madhara gani? Kwa namna hiyo tumewasaidia Pi Core Team. Namba 2, tukiamua kuvamia market kule na kununua zile Pi kule kuhakikisha zinaadimika, halafu kama tutaziacha mule mule tunazilisti tena kwamba naiuza lakini kwa GCV dola 314,159. Hivi napata madhara gani? Kwa mfano, hao wanao advocate kwamba tusifanye chochote wanaleta nini mbadala? Au wanatushauri tufanye nini mbadala? Tutulie tu, tuwasubirie tu Pi Core Team, kuna muujiza wataufanya kuwasha source code, na hiyo source code itaenda kuamrisha mabenki yaanze kutupa mahela eti. Ndugu zangu, tunapata hasara gani tukifanya hiyo strategy namba 2? Namba 3, hivi tunapata madhara gani tukijielimisha tukawa na chanzo kimoja cha taarifa, alafu wote tukawa na nia moja, wazo moja, kusudi moja? Kwa sababu kitendo cha kwamba tunawasikiliza Pi Core Team peke yao na tunasikiliza Grand Ambassador, maana yake wote tuko united, chanzo chetu cha taarifa ni kinafanana, hatuna mawazo ya mgawanyiko. Kwa hiyo hapo tumeshajiweka united. Hapo tunapata madhara gani tukitekeleza? Maana hiyo nayo ni strategy namba 3. Tunapata madhara gani? Hebu tuendelee kutafakari yale mambo 11 yote. Alafu naomba basi wanaonipinga waniambie kwa nini wananipinga. Yaani tunapata madhara gani tukiyatekeleza hayo? Swali langu la mwisho kwenu ni kwamba kuna kitu kinaitwa wisdom. Wisdom, busara au hekima. Hekima inasema hivi, ni aheri kuamini ya kwamba Mungu yupo, Mwenyezi Mungu yupo. Ni afadhali kuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Ikitokea umekufa, ukaenda huko sijui ni ahera peponi, ukakuta kweli Mwenyezi Mungu yupo, utashukuru sana kwamba bora uliamini kwamba yupo. Lakini kwa yule aliyekataa akasema, mimi sitaki kuamini kama Mwenyezi Mungu yupo, hayupo. Okay. Kama yupo, ukafa, ukaenda huko ambako mimi sikujui, ukafika, ukamkuta, hivi utamwambia nini? Kwa sababu ulikataa ukasema hayupo na umeenda sasa umemkuta, hivi utasema nini? Lakini ukisema hayupo na ukaenda ukakuta hayupo, hujapoteza kitu. Okay, you are right, uko sahihi, ulisema hayupo na umeenda hayupo, hauna madhara. Lakini ukisema hayupo na ukaenda ukakuta yupo, oh, sijui utatowekea wapi, sijui, maana atakuhukumu tu. Sasa ukisema Mwenyezi Mungu yupo, ukafuata sheria zake, ukafuata kanuni zake, ukafuata maadili yake, ukaenda ukamkuta yupo, utapata thawabu. Je, ukienda ukikuta hayupo na uliamini yupo, utapoteza nini? Utapoteza nini? Utapata hasara gani? Hapa ndipo hekima inasema hivi, Ninyi ndugu zetu mnaotaka jamii ya pioneers wakunje mikono wasubiri tu muujiza wa Pi Core Team kuactivate source code na kwamba eti open mainnet itakuja tu hata bila sisi kufanya chochote. Ninyi ndugu zetu, Kwa mfano sasa ikatokea sisi tunakunja mikono tunawasubiria Pi Core Team walete open mainnet, halafu kumbe, kumbuka nimekuambia sheria zinazowabana, hawaruhusiwi kuzungumza chochote kwa maana ya bei au thamani ya GCV. Hawaruhusiwi kutoa maelekezo yoyote ya mtindo huo kwa community ya ecosystem, ya Pi ecosystem, hawaruhusiwi. Kwa hiyo hata kama wanatamani kutuambia tufanye hivi, tuka influence soko, tuka influence ile demand and supply, hawaruhusiwi kufanya hivyo. Ila kuendesha auctions wanaruhusiwa, mikakati ya hivyo wanaruhusiwa kisheria. Sasa fikiri kwamba sisi tumekuja mikono tunawasubiria, tunasema ehe, tarehe 20 wataleta open mainnet, hawajaleta. Tarehe 14 mwezi wa 3 wataleta open mainnet, hawajaleta. Tunaanza kujipa moyo hapa. Tarehe 28 tena mwezi wa 6 wataleta open mainnet. Hivi ikitokea tunawasubiria na wao wanatusubiria sisi, ili zile conditions au yale masharti au zile conditions zitimie wanazotaka zitimie, ili wawashe hiyo source code, wa activate source code. Kama tunawasubiri na wao wanatusubiri, unajua kitakachotokea? Tutasubiriana sana. Tutasubiriana sana. Itakuwa tunawasubiri na wao wanatusubiri. Na mimi ninaliona hilo jambo litatokea. Kwa nini? Kwa sababu hii. Dr. Nicholas akiactivate source code, kukatokea kuna prices mbili. Kuna price ambayo ni market value na kuna price ambayo ni GCV kwenye source code. Unafikiri itakayo prevail ni ipi? Kwa sababu hiyo GCV yenu, hiyo source code yenu, hiyo mikataba yenu, ni nani mwenye bidhaa zake huku duniani ambaye ni dApps au ni nani atakaye kuja kuwahudumieni kwa thamani hiyo, wakati huku duniani anaweza kuendelea kuhudumia na akapata Pi nyingi tu, bila kujali hiyo source code, I mean, bila kujali hiyo source code. Nani atakayefanya hivyo? Kwa hiyo automatically baada ya muda utakuta kuna lala. Kuna lala kabisa huko kwenye GCV, kwenye ecosystem yenu pana lala. Pakisha lala, matokeo yake nini? Si ni kifo. Na kifo chake ni nini? Ni kuua mradi mzima wa Pi Network. Na hilo ndilo ambalo Dr. Nicholas hayuko tayari. Take it from me. You can take my words to the bank. Hayuko tayari. Kwa hiyo atakachokifanya ni nini? Ataendelea kusubiri mazingira ya mruhusu. Ndicho ninachoamini. Ataendelea, na kadri anavyoendelea kusubiri mazingira ya mruhusu ili kuwasha ile kuactivate source code, kitakachotokea kwa sababu Pi zinaendelea kufanyiwa migration, pioneers watakata tamaa, watasema huu mradi hauzinduliwi, watazidi kuuza Pi upande huu, na kadri wanavyozidi kuuza Pi upande huu zitapatikana kwa wingi na thamani itapungua zaidi, mradi utafia hapo. Unaona? Kwa hiyo Dr. Nicholas hayuko salama. Akiendelea kuahirisha pia huko tuendako, bado mradi unaweza kumfia mikononi. Akiactivate sasa hivi zikawepo price mbili, price ya sokoni na price ya GCV, pia anaweza kauua mradi kirahisi sana. Kwa Dr. Nicholas akili inawaka pale alipo, afanye mikakati ipi? Ndugu zangu, ninyi mnafahamu, niliwadokeza tayari wameanzisha ulipaji wa matangazo kwa kupitia Pi. Tayari sasa hivi wameingia strategic partnership na makampuni mbalimbali. Hata wengine wenu mmeshaona kuna makampuni kama Banksa wamepewa tenda ya kutufanyia KYC. Hili nalo nitalizungumzia kwenye makala nyingine, lakini tayari kuna makampuni yamepewa kufanya hayo. Nini maana yake? Pi Core Team wanatafuta mikakati, mikakati, mikakati kuhakikisha Pi zinatumika kwa wingi, zinakusanywa kwa wingi, na sisi huku wanatamani tuwe active community, tuwasaidie ili vile vigezo na zile sheria na zile kanuni na zile conditions zifikiwe kwa haraka waweze kuactivate source code. Lakini ndugu zangu, mkiendelea kusisitiza pioneers, bahati nzuri tu ninyi shukurini Mungu mnawasisitiza mapioneer wa Tanzania. Mapioneer wa duniani kwingine kote wako active. Kwa hiyo hata sisi tukilala, wenzetu watatusaidia source code iwe activated. Lakini kama ingekuwa huu ushawishi wenu unafika dunia nzima na mnawafanya pioneers wa dunia nzima wawe dormant, wawe passive, oh, mngesababisha hii project ifie mikononi mwenu. Ndugu zangu, narudia kusema mimi huu nimeutoa ni ushauri na ni mchango wangu kutokana na uelewa wangu na hizo source nilizonazo za taarifa. Nawaomba Wale ambao wanahitaji kujiridhisha na haya ninayoyazungumza, nendeni mkasome makala za Doris Yin, na kuna makala nyingine ameitoa tarehe 2 mwezi wa 4 inayoonyesha kwamba kwa kweli kuna mapioneers wanaopoteza mapioneers wengine duniani, wanashawishi jamii na ecosystem ya Pi iwe passive, isiwe active. Ameelezea kwa undani sana masikitiko yake. Naombeni basi viongozi wa magrupu, hata mchukue hizo makala mzitafsiri, mziweke kwenye magrupu watu wazisome, isionekane kama ni watu wachache tu tunapigia upatu, tunashawishi pioneers wawe active. Mimi nawaomba kama sehemu ya mchango wenu viongozi wa magrupu mbalimbali na hata members wa magrupu mbalimbali mnaoweza kusoma lugha ya Kiingereza, fuatilieni makala hizi articles za Madam Doris Yin Grand, au mna mashaka na Grand Ambassador? Semeni basi kama mna mashaka na Grand Ambassador. Semeni basi kama mtazamo wake na ambassadors wote duniani wanaopambania GCV. Semeni kama hawa ni waongo. Toeni hoja zenu kuonesha kwamba hawa ni waongo, ninyi ndio mko sahihi. Ndugu zangu, ninyi mnaoamini, ambao bado mnayo imani kwenye mradi wa Pi na bado mnaamini kabisa kabisa kwamba tuko kwenye mwelekeo sahihi, na waomba chukueni makala za Doris Yin Grand Ambassador, mzisome, na mnapozisoma tusaidianeni kuhamasishana humu kwenye magrupu. Kama inawezekana zitafsiriwe alafu ziwekwe kwenye magrupu. Tusipate kazi kubwa sana kufafanua mambo haya, watu wawe wanasoma. Naamini mtatumia mjadala wangu huu na hoja zangu hizi kujiongezea maarifa na hatimaye tuende kwenye ukurasa mmoja. Hatuna sababu ya kupingana. By the way, kila mmoja hapa ana pai zake, anaombea huu mradi ufanikiwe, na mimi ninazo za kwangu. Mradi utakapofanikiwa, kila mtu ataenda kusherekea kwa kutumia hizo pai zake, yeye na ukoo wake na watoto wake na jamii yake. Basi naomba tupambanieni mradi wetu ndugu zangu, hakuna sababu ya kubishana. Naamini nimefanikiwa kuzungumza kwa lugha ya unyenyekevu na ya upole, na Mwenyezi Mungu awabarikini sana sana.